Kaunti ya Mombasa, mgombea ugavana kwa tiketi ya ODM Abdulswamad Sharif Nassir ametambulisha mgombea mwenzo wake Francis Thoya kwa wananchi. Thoya aliwahi kuhudumu katika serikali ya kaunti ya Mombasa chini ya Gavana Joho kama waziri wa ardhi. Thoya ameahidi kushirikiana na viongozi wote ili kurejesha hadhi ya Mombasa huku akikashifu siasa za kikabila.
Wale wanaokuweza kukutia wewe fitina hii leo ya kuwa dini fulani na jamii fulani haikufai, kesho atamtia fitina mwingine ya kuwa wewe dini yako na jamii yako haifai mwingine.
Yangu ni kukushukuru kwa ule uaminifu umeona kunitunukia nafasi hii kuja kukusaidia kutafuta kiti cha ugavana Mombasa.
Na katika kaunti ya Murang'a, mgombea ugavana Wairagu Wamae kupitia tiketi ya Democratic Party amemteua Evanson Muiyuro kama mgombea mwenza. Wairagu amesema Muiyuro amekubali utendakazi wake kama mwenyekiti wa Gatanga, hazina ya NGCDF. Muiyuro aliahidi kutenga shilingi milioni 100 kwa vijana ili kufanikisha miradi ya kubuni nafasi za ajira.
Wana youth waweze kufungua car wash, waweze kufungua maduka ya kinyozi, tushikilie wamama, tuwasupport kwa masoko, na mimi najua Murang'a yetu itakuwa mbele.
Kaa chini sasa, tutafute hiyo kiti kubwa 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 kubwa, tutafute akina mama mmoja tumpatie kazi. Tunataka kuunda serikali 30% iwe ni na akina mama pia.
Na katika kaunti ya Kiambu wanawake wamejawa na furaha, kwani wagombea wote wa ugavana wameteua wanawake kama wagombea wenza. Kila aliyeteuliwa alikuwa na ahadi kwa wapiga kura wa Kiambu.
To making Kiambu the healthcare center for all other counties.
So I am ready to work. I'm equal to the task, and I know together with His Excellency, we are going to take Kiambu to very, very great heights.
Badala ya kukaa nyumbani na kusema, "Oh, mbona hawa wazee hawatufikirii namna hii? Oh, bora wewe nenda kwa hizo ofisi." Hivyo ambavyo unataka kusaidiwa na wale wazee, hata wewe enda pale uweze kujisaidia.
Na mjini Nakuru, mgombea ugavana kwa tiketi ya UDA Susan Kihika amemteua David Kones kama mgombea mwenza. Kones amesomea ualimu na saikolojia.
Is as much as now we have taken David Kones, we shall make sure that those others, because they continue to be in UDA, they continue to support us, they continue to mobilize for us, they will be filling other positions both at the county as well as at the national level.
Also, Michael, really thank you. Without you, maybe I could be relaxing. If I was the only one, maybe I could not be doing some work. But because of you, you are now making me to work extra hard, because I know there are people behind, those also who are qualified to be nominated as a deputy governor.
Faith Anyula, K24, Nairobi.